Ndoa. Lakini wakati mnachambua swala la ukimwi limenigusa sana. Na hii mnisikilize vizuri. Kama hatutadhibiti maadili ya wananchi, tuna miaka 15 tutakosa watu wa kufikiri vizuri. Ninyi kamati yenu fanyeni kazi vizuri sana, tudhibiti ukimwi. Lakini sasa wakati tunazungumzia madada poa, kwanza niseme tu Mheshimiwa Diwani, hatuwezi kukubali kama taifa kwamba tuanze kufanya biashara madada poa tukaihalalisha. Kwa mila zetu, utamaduni wetu, haiwezekani. Lakini kwa tupambane kuzuia hawa madada poa. Na mkurugenzi, hili niliagize pia daftari la wakazi lisimamieni, na kwenye kamati ya ulinzi na usalama kikao kinachokuja tunahitaji mkurugenzi uwasilishe, je, kila kitongoji kuna daftari la wakazi limeboreshwa, ili sisi kwenye vitongoji tujue nani anaingia kwenye kiti, nani anatoka, ili maeneo hayo unaona kwamba watu wanajiuza sana tuwadhibiti. Ipo hivi, mmesema dada poa sasa hizi wanashughulikia vijana wangu, watoto wangu wa kiume. Kazi ipo hivi. Nisamehe, nataka nikatumia maneno magumu sana hapa. Watoto hawa wa kiume watakuwa mashoga. Nielewa hapo, watakuwa mashoga. Kwa baba, madada poa wanakutana na majanga mengi sana, wengine kuwa mashoga na kadhalika. Sawa? Kwa hiyo wakati wanakutana na vijana wa form 4, wa form 3, watataka waingilie kinyume na maumbile. Na psychologically mtoto wa kiume ataanza kuwaza kwamba kumbe hata mimi mwenyewe nina sehemu ya haja kubwa naweza nikaingiliwa. Sasa na kwa nini nasema kwamba miaka 15 ijayo tutakuwa na watu ambao hawana uwezo wa kufikiri? Ukishaingiliwa kwenye mwanaume, ukishaingiliwa ukawa gay, ukawa shoga, huo ndio mwisho wa kufikiri na kuishi hapo hapo. Huwezi ukafanya jambo lolote. Labda nijitolee mfano. Mkurugenzi, mara nikiwatoa nyinyi mtapanic. Mkurugenzi akiniingilia mimi, sawa? Tafsiri yake ni kwamba nikitaka kufanya maamuzi tarejea kwa nani? Kama ambavyo ninyi mnisamehe katika simu mmeoa nyie mlio wengi, mke wako anapofanya maamuzi anataka kuondoka kwao, anakuambia mume wangu nataka nikasalimie, si ndiye? Afu utatoa maelezo pale. Sawa jamani? Anataka kufanya biashara, fuata kwenye mume wangu anataka kufanya biashara hii. Ndivyo na wewe ukiwa shoga hutafanya maamuzi bila kushirikisha wale kushughulikiaga. Tafsiri yake ni nini? Sasa sisi wake zetu tuliowaoa, tuliwachagua kwa sababu wana akili. Tukaamua kwamba acha tumuoe. Acha nimuoe. Kwa hata nikimshirikisha najua atanishauri vizuri, si ndio? Sasa wewe ndio umekuwa shoga. Unaenda kwa mwanaume mwenzako. Na wewe automatically alishaharibika kwenye akili. Ndio atafanya maamuzi juu ya maisha yako. Hivi kuna nchi hapo kweli? Naambia kuna nchi kweli hapo? Hebu wafuatilieni watu wote ambao mnaishi ni mashoga. Wanaonekanaje? Utulivu wa akili haupo. Hivi wewe fikiria, umeumbwa wewe umekamilika, alafu unainamishwa wewe ni mwanaume. Mtakimaliza mnaonanaje? Yaani huyu bwana namuonaje sasa ili kwa mfano huyu bwana amenishughulikia mimi namuonaje baada ya kukamilisha huo mchezo? Ili taifa naambia liko chini ya kamati yenu hii ya ukimwi. Lazima ifanye kazi kubwa sana kwa kushirikiana na serikali. Nje na hapo hatutakuwa na taifa, naambieni. Kama ambavyo wake zenu ninyi wanaomba ushauri, ndivyo watoto wenu ninyi wakati mmeondoka duniani watabaki wanaomba mashoga ushauri, watu wanaowashughulikia hawatafanya maamuzi katika taifa hili. Ndio maana mimi ningekuwa mwenye ni Mungu, nisingeruhusu uwe diwani au mbunge au rais kuwa shoga. Lazima nikumalize tu, kwa sababu utakuwa unarejea maamuzi ya watu wengine. Kamati ya ukimwi, pambaneni na hili swala vizuri, tudhibiti haya maasi yanayokuja.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Wakati Mungu anawaumba, alituumba na miili yetu. Sawa?